Leo katika tamthilia ya Evermore kuna mambo mengi ambayo yamekwenda kutokea. Wakati Akif alipokuwa akiwa anaongea na Faruk na kumwambia kwamba kuna jambo anataka amwambie, alikuwa anataka kumtambulisha Senem kwamba ndo mpenzi wake, lakini baada ya kuona Faruk akiwa hayuko sawa, alionekana akiwa na mawazo sana, ilibidi aahirishe swala lake na akampigia Senem akamwambia kwamba jambo hilo wafanye wakati mwingine, na alimwambia kwa sababu Faruk anaonekana hayuko sawa, lakini pia Senem na yeye akasema hata Sureia pia anaonekana hayuko sawa. Kwa hiyo wakilipeleka jambo hilo kwa wakati huo itakuwa ni shida, kwa hiyo wasubiri muda uende kidogo. Baada ya muda tunaona Adem alikuja ofisini kwa Faruk kwa ajili ya kuzungumza ile swala ambayo alikuwa anataka kupata fidia katika mali za Boran, lakini baada ya kufika tunaona Faruk alimwambia kwamba anataka kununua share zake zote. Kwa hiyo jambo lile lilimkasirisha sana Adem mpaka kufikia kugombana na Fikret, lakini pia ilimpelekea alikuwa na hasira sana kwa sababu alipofika ofisini tunaona Dilara alikwenda kumtafuta na alipomfuata alimwambia nilikuwa nakupigia sana simu lakini ulikuwa haushiki simu zangu, kwa nini? Lakini tunaona Adem alimwambia kwamba kwa wakati huo hayuko sawa, kwa hiyo anaomba atoke ili akae, akishakuwa sawa ataongea. Lakini tunaona Dilara alikuwa bado hataki kuondoka mahali pale kwa sababu ukizingatia ni mume wake, alikuwa anataka ahakikishe mume wake anakaa sawa. Kwa hiyo alikuwa anataka ahakikishe kila kitu kinaenda sawa. Yani ile hasira aliamini yeye kwa kuwa ni mke na anapendwa sana, anaweza akamsaidia Adem akarudi kuwa sawa. Lakini jambo hilo lilikuwa tofauti kwa sababu Adem alipokasirika zaidi alivunja sana vitu na alimfukuza kwa nguvu Dilara, akamwambia toka, sitaki kuona kwenye ofisi yangu. Alimfukuza kwa nguvu sana, ilifikia hatua mpaka akaanza kupiga ukuta, alivunja kompyuta zote, alivunja viti na hakuna ambacho kilikuwa kimebaki. Tunamuona Ipek leo amefanikiwa kumbembeleza mtoto na amekubali kunyonya. Yani jambo hilo lilimfurahisha sana, si yeye tu ila hata mama yake mzazi, maana mama yake alikuwa amekuja kumtembelea na yeye alipoona swala lile alifurahi sana baada ya mtoto kukubali kunyonya maziwa ya mama kwa mara ya kwanza toka amezaliwa. Kwa hiyo jambo lile lilikuwa ni jambo la baraka na heri sana kwa upande wa Ipek. Tunaona kwa upande wa Burku, yeye anawasiliana na Osman na kumwambia kile ambacho kilikuwa kimetokea, alichokiongea yeye na Esma Sultan. Anamwambia kwamba mambo yameenda sawa tofauti na hata ambavyo alikuwa ametarajia. Yani mambo yameenda sawa kwa upande wa Esma Sultani, lakini kwa upande wa baba yake pia Garib Bey, kwa sababu Garib Bey alimwambia awe huru, kama anaweza kuona na Osman basi aoane naye, hamna shida. Lakini pia upande wa Esma Sultani alimjibu vizuri, akamkaribisha aje apate chakula cha jioni pamoja na wenzake. Sasa tunaona Dilara baada ya kukoswa na Adem kupigwa, ilibidi atoke aende kwenye ile hospitali ya matatizo ya akili na akaonana na yule therapist, akamuuliza kuna chochote ambacho kiliwahi kufanyika hapo kwa Adem, lakini yule tunaona yule dokta alisema hilo jina ni geni kabisa, hajawahi kuliona hata siku moja. Yani mtu mwenye jina la Adem Boran hakuwahi kufika mahali hapo. Kwa hiyo jambo lile lilimkasirisha sana Dilara, akajikuta anakasirika kufikia hatua hata alipofika nyumbani alikuta Adem amekwisha kufika nyumbani, na alipofika alisalimia tu za jioni, moja kwa moja akaingia ndani. Mama yake akamuuliza Adem, kuna jambo lolote ambalo limetokea au umekosana naye tena? Lakini tunaona Adem alimwambia jambo hilo tutakwenda kulizungumza mimi na mke wangu, kwa wewe usiwe na wasiwasi. Alipoingia alimkuta Dilara akiwa amekaa kwa hasira sana, na akamwambia kwamba ametoka kwa therapist na inavyoonekana ni kwamba hajafika kabisa Adem. Kwa Adem alitaka kujitetea akasema kwamba yeye ni mzima, hana tatizo lolote, lakini Dilara alichomwambia, alimwambia kama unanitaka mambo yako mawili, unatakiwa kuchagua moja, yaani kesho kukikucha uende ukapime akili na uanze kupata dawa, au kama hautofanikiwa kwenda au hautaweza kwenda, basi andaa taarifa zangu, dokumenti zote za talaka, nataka nipeane talaka na wewe. Jambo hilo limekuwa ni mtihani mzito sana kwa Adem, sijui atafanyaje. Tuendelee kufuatilia tamthilia hii, kila kitu kitajulikana. Kwa upande wa Faruk leo wako na Sureia walikuwa wamekaa wakimsubiri Begum pamoja na mchumba wake mpya. Baada ya kufika mambo yalibadilika. Ni nini ambacho kitaendelea sijui, tusubiri siku ya kesho, kila kitu kitakaa sawa.
Kukumbusha kusubscribe kwa ambaye haujasubscribe channel hii, na ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.